Kule China, binti mmoja mdogo mwenye umri wa miaka 13 huko nchini China amepatwa na ugonjwa wa maumivu makali ya vifundo vya miguu. Hii ni baada ya mama yake mzazi kumlazimisha aruke kamba mara 3,000 kwa siku ili arefuke. Binti huyo mfupi mno, tofauti na wasichana wengine wenye umri wake, amefanyiwa upasuaji wa haraka wa magoti yake baada ya madaktari kugundua kwamba ute katika magoti yake pia umekauka kwa kuruka sana kamba. Sakata hilo ambalo sasa limegeuka kwamba imekuwa ni kesi ya unyanyasaji wa mtoto, kesi ambayo inamkabili mama wa binti huyo, ilianza miezi 6 iliyopita pale mama huyo alipoanza kumtaka binti yake kuruka kamba mara hizo 3,000 kwa siku ili awe mrefu kama wenzake. Hata hivyo, ushauri huo wa mama haukuweza kufanya binti huyo kurefuka, badala yake ukampa maumivu makali ambayo yamemfanya afanyiwe upasuaji wa magoti yake. Mama akamwangalia binti yake akaona huyu hatoboi, yaani arefuki mwanangu. Akitoka nje akaangalia watoto wenzake anaona ni warefu, akamwambia mwanangu, kwa siku ruka kamba mara 3,000 walau urefuke. Binti kweli akaanza kuruka katika kipindi hicho cha miezi 6, hali ambayo imemsababishia maumivu makali ya magoti, hali ambayo ilipelekea kufanyiwa upasuaji. Sasa kibao kimegeuka kwa mama, inaonekana huu ni unyanyasaji wa mtoto. Ingekuwa hivi nikisema watasema oh, jamaa bwana umetupania, umetung'ang'ania, lakini ndio ukweli. Ingekuwa hivi kule Ugweno watu wangeruka sana kamba. Kule India, mwanamke mmoja bilionea mzee nchini India ameamua kukubali kuagana na ulimwengu, yani kufariki dunia, kuliko kutumia fedha zake kwa ajili ya kupata milo angalau mwili kwa siku ili aokoe yake maisha. Maya Chandra, bi mkubwa mwenye umri wa miaka 76 na mwenye utajiri wa shilingi milioni 890, ametoa uamuzi huo mbele ya jopo la madaktari waliookoa maisha yake baada ya kuzimia kwa sababu ya njaa ya muda mrefu. Kwa kawaida bi mkubwa huyo mwenye kumiliki maduka kadhaa ya nguo za jumla hula mlo mmoja tu wa chapati moja na dengu isiyojaa vijiko 10 vya chakula ili kubana matumizi yake ya fedha. Hali hiyo imemfanya kupoteza nguvu mwilini na kukosa virutubisho, na wiki iliyopita alianguka na kuzimia kwa njaa. Hata hivyo, madaktari walipomshauri walau apate milo miwili kwa siku iliyokamilika, bi mkubwa huyo alikataa kata kata kwa kile alichosema hawezi kutumia fedha zake nyingi kwa kula tu, na anaona bora afe kuliko kutumia fedha zake vibaya. Huyu bi mkubwa huyu, ingekuwa watu wakiavyo alafu wanarudi duniani washuhudia walau kwa muda kinachoendelea, afu wavyo moja kwa moja, nadhani angechukua ushauri wa madaktari. Wewe una milioni 890 alafu unaambiwa ule milo miwili iliyokamilika kwa siku utaki, unakula mlo mmoja, ukiondoka tu hata kabla hawajapiga zege juu na kuweka mashada maua, huku watu washaanza kugawana fedha, alafu wenyewe ndo wanakula raha sasa, wanakwambia wanakula bata na waje kukutembelea. Wakisikia sijui ameng'oa msalaba ndo atakuja kuurudishia vizuri. Hapo ndo unapambana. Kama ni wewe kidume ungefanyaje? Kama ndio wewe ungefanyaje? Umepanga mtoko na mwenzio kwa mara ya kwanza. Ndio umepanga mtoko na mwenzio kwa mara ya kwanza, ukasema bwana, leo mtaenda dina katika moja ya hoteli ya nyota 5, tena iliyoko pembeni mwa ufuko wa bahari ya Hindi. Kufika huko, wakati mnasubiria chakula mlichokiagiza, mnamtuma mhudumu awaletee vinywaji. Basi pale mezani furaha imetawala kwelikweli baina yenu, kwani ndio mara ya kwanza mnakutana ana kwa ana kwa maongezi ya kesho yenu, kwani siku zote huwa mnaongea kwa kutumia tu simu za mkononi. Kidume wewe ni mwenyeji wa Nanjilinji na bibie ni mwenyeji wa Manyovu. Sasa wakati mhudumu anaoletea vinywaji akiwa anafungua kinywaji chako, mara unamwona bibie kaichukua chupa, anafungua kinywaji chake kwa meno na kupiga funda mbili za nguvu, kisha anavuta pumzi, alafu anarudisha chupa mezani, huku anakuangalia kwa jicho la utajua hujui. Waungwana, usimwone mtu kachomekea mkanda nje na tai juu, ila kiatu kina vumbi. Watu tunapitia magumu yaliyo mengi.